Way in the name of Jesus. You can do better than that. Let us appreciate him anapokuja katika jina la Yesu Kristo. Tuzidi kupiga makofi mpaka afike hapa katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana Baba Askofu.
Amen. Let us appreciate our evangelist in the name of Jesus Christ. You can do better than that. Amen. Let us appreciate our evangelist in a good way. Amen. Amen. Turn to your neighbor and show them love. Amen. Turn to your neighbor and show them love. Kama hakuna mtu unaguza mkono wake, ujue umeketi peke yako. Na katika hili kanisa haufai kuketi peke yako. Amen. Haufai kuketi peke yako. Make sure you are near someone. Amen. Amen. It is a great morning and happy new month. Happy new month. We are in a month of June. Amen. It is my daughter's birthday month. And how many were born in June? Ni wangapi wa June? Wamezaliwa June? Hii June keki zote za birthday ni mimi nitanunua. Amen. Mama Irongo alizaliwa June. Hii haja tu nikwambia Ndongo, unaambia Ndongo tarehe yako ni gani? Watu wote walizaliwa June. Ni mimi nitanunua keki zao. Haja tu naambia Ndongo. Amen. Amen. Can you turn to your neighbor and tell them, in this month, you won't fail? Can you tell your neighbor, in this new month, you will not die?
In this new month, you will not die.
Mwambie, in this new month, hospital is not your place.
In this new month, hospital is not your place.
Can you tell your neighbor, in this new month, you shall not lack anything?
In this new month, you shall not lack anything.
Can you tell your neighbor, in this new month, you will not lose a family member?
In this new month, you will not lose a family member.
Can you tell them, in this new month, your children are subjected to favor, are subjected to grace.
In this new month, your children are subjected to favor, are subjected to grace.
They shall not suffer shame in the name of Jesus.
They shall not suffer. In the name of Jesus.
Can you tell your neighbor, in this new month, abundance is your portion?
In this new month, abundance is your portion.
Mwambie, in this new month, God shall do abundantly above all in your life.
In this new month, God shall do abundantly above all in your life.
I name it, I claim it, and I take it
I name it, I claim it, and I take it. Hallelujah.
in the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
In this new month, listen to me well. When I was coming to church, I asked God, what is your plan with my life? Mpango wako ni mgani na maisha yangu? Because in every time, and as I taught you on Sunday, that when God promised something, it became a debt. Nani wanakumbuka vile nilisema Jumapili? Wakati Mungu anaahidi kitu kinakuwa deni. Na tukasema ni vizuri sana kuuliza Mungu, deni lako kwangu litalipwa namna gani? And when I was asking God, what is your plan with my life? Mubango waku ni ũrĩkũ na mũtũrĩre wakwa? And I wanted to understand what is remaining for me up to December. And God taught me and spoke to me about defeating defeat. Defeating defeat. Can you tell your neighbor?
Defeating defeat.
Defeating defeat.
Gutoria gutorio. It is inakanganya. But in this morning, I want to ignite your spirit. I want to provoke your spirit so that you can defeat what normally defeats you. I want to provoke your spirit so that you can defeat what normally defeats you. Okay, ekejuge na Gikuyu ni service ya Kizungu na Kiswahili, but acha niseme kwa Kikuyu ndio wazazi wetu wale wamefika wa understand. Ndĩrenda ũhote gũtoria kĩrĩa gĩgũtoragia. Nataka ushinde kile ambacho huwa kinakushinda. If you are normally defeated by poverty, may you defeat the power that brings poverty in your life.
Amen.
If you are normally defeated by sin, roho yako inapenda kushinda dhambi, lakini unapata dhambi ndio inakushinda. Pokea neema ya kushinda dhambi ambayo huwa inakushinda.
Amen.
Siku moja niliangalia kwetu nyumbani na nikaangalia nikaona vizuri ni nini huwa kinashinda familia yetu nguvu. Nikaona kwamba sisi hatuna shida kubwa, lakini kile huwa kinatushinda ni umaskini. Na nikaambia Mungu, may I get power to rise above poverty.
Nĩ ũramĩona?
Hata kama sitatajirika sana, lakini tu niweze kumanage kile kitu ambacho husumbua kwetu. Kama familia yetu inasumbuliwa na shida ya 3,000, mimi niende juu. Nikisuluhisha hiyo shida, ninabaki bila shida. And that is my prayer tonight. That defeat that which normally defeats you. Kama ni katika maisha yako, katika ndoa, katika biashara, katika ukulima, chochote ambacho huwa kinashinda nguvu ambazo unafaa kuwa nazo, resistance and opposition. Katika maisha yako kuna tu kitu ambacho kina mvutano na wewe. Hata wewe sasa unajua ni uwe. Unaelewa ni nini huwa mnavutana nacho. Watu wengine hapa wanafanya kazi kwa mikono yao, wanafanya biashara, wanaweza, lakini kuna kitu mnavutananga tu nacho. Siku ya leo nataka kuachilia neema ya kushinda kile ambacho huwa kinakushinda. Defeating what normally defeats you. In the book of Colossians, Wakolosai, Colossians chapter 2 verse 16. Kama tunaweza ipata kwa big screen, naweza furahi sana. Ndio wale ambao hawana Biblia watumie big screen. Colossians chapter 2 verse 16. Wakolosai 2 mstari wa 16. Angalia. Therefore, Colossians 2 verse 16, yeah. No, this is not what I want. Hiyo si yenye nataka.
This is not what I wanted. Psalms 118. Can you give me Psalms 118 from verse 10? Psalms 118 verse 10. I want to read this, then we make some prayer points. Alafu niwaletee neno fupi. Psalms 1, this is it. This is what I wanted. All the nations surrounded me, but in the name of the Lord, I cut them down. Hebu tupatie kwa Kiswahili. Zaburi 118 mstari wa 10. Angalia, mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali. All the nations surrounded me, but by the name of Jesus I cut them off. Mataifa yote walinizunguka. Vita vya Daudi vilikuwa mataifa. Wao ndio walimuinukia, wao ndio walimpiga, wao ndio walimtesa, wao ndio walimfinyilia. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kwa jina la Bwana, by the name of Jesus Christ, there is a name that we are supposed to use tonight. There is a name above all names. There is a name that is above what normally troubles you. If you understand the power that is the name Jesus Christ, if you understand the grace that is carried by the name Jesus Christ, if you can understand the force that the name Jesus Christ carries, it is a name that can cut off your pain. It is a name that can cut off your poverty. It is your name that can cut off your sickness. Kama leo hauelewi, kuna jina zaidi ya majina yote. Daudi anasema ya kwamba wakati mataifa yalinizunguka yanichape, wakati mataifa yalinizunguka yaniweze, wakati mataifa yalinizunguka yanimalize, kuna jina ni mimi niliendea, kuna jina mimi nilikimbilia, kuna jina nilijua lina nguvu. Katika jina la Bwana nikawakata. That is what David was trying to say. Kuna jina la familia yetu ningekimbilia, lakini halingenisaidia. Kuna jina ya marafiki yangu ningekimbilia, lakini haingenisaidia. Kuna jina la mume wangu ningetumia, lakini haingenisaidia. Lakini katika jina la Yesu Kristo, wale walinizunguka waniweze, mimi nikawaweza. Sasa asubuhi ya leo nataka ufunue kinywa chako, useme chochote ambacho huwa kinakuweza. You are about to defeat what normally defeats you. Just open your mouth and declare tonight that I shall defeat that which normally defeats me. Open your mouth, funua kinywa chako, ambia Mungu chochote ambacho huwa kinaniweza nitakiweza. Chochote ambacho hunisumbua mimi nitakiweza. Mataifa walinizunguka, lakini katika jina la Yesu Kristo nikaweza hayo mataifa.
Umaskini umenizunguka, lakini katika jina la Yesu nitashinda umaskini. Ni mateso yamenizingira, lakini katika jina la Yesu mimi nitayaweza. Chochote ambacho unisumbua, mimi nitakisumbua. We are defeating that which normally defeats us. Tutaweza kile ambacho huwa kinatuweza. Chochote ambacho hufanya tukose amani, sisi tutakisumbua. Funua kinywa chako, ambia Mungu aachilie neema katika maisha yako, neema ya kushinda chochote ambacho hukushinda. May the grace of defeating that which normally defeats you come. Neema ishuke, neema ishuke, nguvu ishuke, maombi yako yafikie Bwana. Chochote ambacho ukusumbua utakisumbua, chochote ambacho ukuweza utakiweza katika maisha yako, katika maisha ya familia yako, katika maisha ya huduma yako, katika maisha ya biashara yako, katika maisha ya ukulima wako, katika maisha ya ufugaji wako, chochote ambacho ukusumbua sasa utakiweza. You are about to defeat that which normally defeats you. Utakiweza. May God allow you to defeat. Ngai arotuĩka Ngai waku. Daudi akasema kwa jina la Bwana. Mention the name of Jesus Christ in your prayer. Mention the name of Jesus Christ in your prayer. Mention the name of Jesus Christ in your prayer. Mention the name that is above all names. There is a name above all names. There is a name that surpasses all other names. The name of Jesus Christ. Call upon that name and you shall be delivered. Call upon that name and you shall be rescued. Call upon that name, the name of Jesus Christ. Ita jina la Yesu. Itia jina la Yesu, jina lenye nguvu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo,
Ngome nyingine sina.
nitamkapo
Jina hilo, ngome nyingine sina.
jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo
Jina hilo, ngome nyingine sina.
Oh, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine
sina.
This is what I want us to pray for. Listen a minute. In your life, there is that power that sponsors embarrassment. Ni Ni ibada ya Kiswahili, lakini acheni niseme kwa Kikuyu. Mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, nĩ kũrĩ hinya ũhũthĩkaga gũkũrehera gĩconoko. Let me read this for you. Any power, and that is what I want us to pray for. Listen to this so that you can pray using this line. Any power sponsoring demotion. What is demotion? Demotion, it is to be brought down from your level of life. That is demotion. Unapata wewe katika maisha unafaa kuwa hapa, lakini kuna nguvu hukuweka hapa. Listen, in your life unafaa kuwa hapa juu, but there is a particular demonic sponsored power that places you here. Unafaa kuwa hapa, lakini kuna nguvu hukuweka hapa. Sijui kama katika maisha yako ushawahi angalia, unaona pia watu wanaonanga kama uko hapa, lakini katika maisha na moyo wako kabisa ukiangalia hauko hapo, watu wamekuweka. Vile umevaa leo watu wanafikiria uko hapa. Ile nywele umevaa leo watu wanafikiria uko hapa. Familia ikikupigia simu inafikiria uko hapa. But there is a certain power that has demoted your level, that has demoted your standard, that has demoted your class. It is a satanic force that has sponsored your demotion. Badala uwe hapa, imekuweka hapa. Now listen to this. Any power sponsoring demotion and embarrassment against you, we wanted to be disgraced by the power of Jesus Christ tonight. Ile nguvu ambayo hukushusha hadhi, ile nguvu ambayo hukuleta chini, nataka tuisambaratishe sasa. Funua kinywa chako, ambia Mungu, ile nguvu ambayo hunirudisha chini, nafaa kuwa juu lakini inaniweka chini, nafaa kuwa pale lakini inaniweka chini. Ambia Mungu hiyo nguvu isambaratishwe, hiyo nguvu iletwe chini, hiyo nguvu ikose nguvu. May you defeat every power, every force that demotes your level, that demotes your standards, that brings embarrassment in your life. Funua kinywa chako kabisa. Kila nguvu ambayo huleta aibu katika maisha yako, kila nguvu ambayo hushusha hadhi yako, unafaa kuwa juu, lakini hiyo nguvu inakuleta chini. Unafaa kuwa umeendelea, lakini hiyo nguvu inakuvuta nyuma. Tunatangaza ya kwamba hiyo nguvu itakosa nguvu. Every power that brings embarrassment in your life should be disgraced in this new month. Kila nguvu, any power sponsoring demotion in your life, any power, any power sponsoring your demotion that fails your standards, kila nguvu ambayo hukufanya ushuke, Chini, unafaa kuinuka, inakuvuta nyuma. Hiyo nguvu itakosa nguvu leo. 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 Chochote ambacho hukuleta chini, chochote ambacho husababisha aibu, chochote ambacho hukuletea kusononeka katika maisha, any power, every power that brings shame to you must fall in the name of Jesus Christ. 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 Kama unafaa kuwa juu, katalia juu. Funua kinywa chako, mwambie Mungu, nakatalia mahali uliniweka. Kama ni katika afya, unafaa kuwa na afya njema, lakini kuna nguvu hukusukuma kwa magonjwa. Ambia Mungu, ninakatalia katika afya. Mimi nakatalia katika afya. Unajipata uko na pesa, unajipata uko na pesa, lakini pesa zako hauoni zinavyofanya. Ambia Mungu, kila nguvu, any force, any power sponsoring my demotion, sponsoring my shame, sponsoring my embarrassment. As a bishop, I will not be embarrassed in my ministry. As a musician, I will not be embarrassed in my ministry. As a farmer, I shall not be embarrassed. As a minister, I shall not be embarrassed. As a wife, I shall not be embarrassed. As a husband, I shall not be embarrassed. As a parent, my children shall not be embarrassed. Hatutaaibika tena. Kila nguvu inayowakilisha aibu katika familia yako itakosa nguvu. Wakati mwingine hatufai kukubalia shetani atusukume. Wakati mwingine hatufai kukubalia nguvu za giza zitusukume. Sisi tunajua mahali nguvu yetu inatoka. Tunaelewa mahali uwezo wetu unatoka. Katika maombi yako, kimbia mahali uwezo wako unatoka. Kimbia mahali nguvu zako zinatoka. Elijah alipopatana na wanaoabudu miungu ya Baali, akaona miungu ya Baali haisikii, akaona miungu ya Baali haiteketezi dhabihu. Maandiko akanasema ya kwamba Elijah akainua madhabahu na akawekelea dhabihu lake katika madhabahu. There is power in a raised altar. Raise an altar in your heart. Raise an altar in your family. Raise an altar for your business. Raise an altar for your children. Raise your altar. Raise an altar. Funua kinywa chako. Sema, ninainua madhabahu katika maisha yangu. Ninainua madhabahu katika familia yangu. Ninainua madhabahu katika biashara yangu. Ninainua madhabahu. Raise an altar in your life. There is power in a risen altar. Elijah akainulia Mungu madhabahu. Madhabahu sio mawe ambayo tunakanyaga. Madhabahu sio hapa ambapo tumesimama. Madhabahu ni ile nguvu unaitisha ndani yako.
Itisha nguvu ndani yako, uinue madhabahu. Raise an altar for your life. Raise an altar for your life. Raise an altar for your life. Inua madhabahu, ambia Mungu, ndani yangu nimeinua madhabahu. Chochote ambacho unisumbua kiteketee. Chochote ambacho unikosesha nguvu kiive. You have power and authority to raise an altar for your life, to raise an altar for your family. Madhabahu sio mahali ambapo tumesimama sisi. Madhabahu sio haya mawe ambayo tunakanyaga. Madhabahu ni uwezo wa Mungu ambao unafanya kazi ndani yako. Madhabahu ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinateketeza shida, ambazo zinateketeza magonjwa, ambazo zinateketeza aibu katika maisha yako. Elijoririe na vyambari Ngai wanyu athiĩte kũ? Gũtinda mũthĩ mũgima na ndaigana kũmũigua. Elijoririe na vyambari Ngai wanyu athiĩte kũ? Gũtinda mũthĩ mũgima na kũmũigua. Mwathani tũhotithie gũgũtua nĩwe Ngai, tũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene. Mwathani tũhotithie gũgũtua nĩwe Ngai, tũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene. I want us to pray this prayer. It is very important. This is a prayer that I want us to pray. In your life, for you to get something. Nĩmũranyita? Ona aciari aitũ arĩa akũrũ nĩmũranyita gĩthũngũ? Hii ni ibada ya Kizungu na Kiswahili, lakini tutajaribu iingiane. In your life, and this is very deep, for you to get something, there must be a transaction. For you to get something, there must happen a transaction. You want to buy a cloth, you take your phone, you go to M-Pesa, pay bill number, or Lipa na M-Pesa. There must be transaction. There must be a certain transaction. You to a woman to marry, you must transact something in that family, and it is called in English a dowry. For you to afford anything, there must be a transaction. Now, for the demonic world, for the satanic world, for the evil world, To own you, there must be a particular transaction that is happening in that world. Now, nigetha ndio kuwe na magonjwa katika maisha yako, kuna vitu vinafanyika. Ndio ufilisike. Kuna vitu vina, there is a transaction. What do I call a transaction in Swahili? Kuna biashara fulani inaendelea katika ufalme wa giza, kwa sababu Mungu, hakuna siku Mungu ataamuka akupitishie shida. Hakuna siku Mungu atapanga utatizike. But the forces against our lives, na ndio nawaambianga mnaamuka hii service ya asubuhi, kwa sababu hii service ya asubuhi ni ya kupigana na kile ambacho hupigana na sisi. There must be a certain transaction that is happening. Kwa hivyo nataka in 2 minutes, nataka uingie katika nchi ya fujo. Nataka kiroho uwe mtu akona fujo. I want you to cancel every evil transaction. Every evil transaction that is happening in your life. Kama kuna mtu alitaja jina lako katika madhabahu ya kishetani, I want us to cancel that transaction. Kama kuna mtu alichukua nguo yako bila wewe kujua na ikapatianwa katika madhabahu ya kishetani, I want us to cancel that transaction. Kama kuna mtu alichukua picha yako na akaipatiana mahali uishi katika shida, nataka tuondoe hiyo. I want us to cancel that transaction. Any evil transaction that is happening in your life, anyone that mentioned your name on unfamiliar altars in a demonic place, let us cancel every transaction that is happening in your life. Every evil transaction, every evil transaction, be it spiritual, be it physical, every evil transaction that is happening in your life, we cancel, we cancel, we abort every evil mission in your life. Biashara yoyote ya kishetani, mpango wowote unaopangwa na adui kwa sababu yako, hautafaulu, hautafaulu. Anayetaja watoto wako katika madhabahu ya shetani, anayetaja ndoa yako katika madhabahu ya kishetani, anayetaja mume wako ama mke wako katika madhabahu ya kishetani, tunakataa, tunaondoa hiyo biashara, tunaikataa. We cancel that transaction. We abort that mission. Kataa, kataa, kataa na nguo zako zilizoibiwa. Kataa na picha yako iliyochukuliwa. Kataa na nywele zako ulizonyolewa wakapeleka. Kataa na makucha yako uliokatwa wakapeleka. Kataa, kataa, kataa. Mume wako hatafariki katika ajali. Mke wako hatafariki akizaa. Kataa watoto wako hawatagongwa na gari wakienda shule. Kataa kila kitu, kataa. Una nguvu na mamlaka katika ulimi wako. Kataa, kataa. Cancel every evil transaction in your life. Every evil transaction in your life shall be cancelled. Refuse. Kuna nguvu na uwezo katika ulimi wako.
Nguvu na uwezo katika ulimi wako. Kataa na moyo wako, kataa na wokovu wako, kataa. Every evil transaction in your life be cancelled. It shall not be a profit again in the world of darkness. It shall not profit anything on every evil altar. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Hakuna silaha. Hakuna silaha. Hakuna silaha itakayofaulu katika maisha yako, katika maisha ya familia yako. Hakuna silaha, hakuna. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, ifanane nawe, ifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, ifanane nawe, ifanane. Sema maombi unayoomba leo yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, ifanane nawe, ifanane nawe, unifanye wewe, nifanye wewe, unifinyange. As we finalize our prayer points this morning, I want us to make this prayer, and I know something good will happen in our lives. Can you say something good will happen in my life? Sema, I declare and I decree that the month of June shall release every profitable thing
That the month of June shall release every profitable thing in my life.
in my life. Sema, in the month of June, the power of Jesus Christ shall bring on new relationships In my life, in my business, in everything that I do, the month of June shall connect me to new partners in Jesus' name.
New In my life, in my business, in everything that I the month of June shall connect me to new partners In Jesus' name.
Now, I want us to do this prayer. Listen to this. I want you to pray this prayer. That anything good in your life placed on any evil altar be withdrawn. Chochote ambacho ni chako na ni kizuri na kimeibiwa, anything that belongs to you. Nataka sasa mkubali tu huu mwezi nibariki gari nyingi pale nje. Nataka huu mwezi mkubali nifungue manyumba. Nataka huu mwezi mkubali nikapande jiwe la shamba lako. Nataka huu mwezi ukubali tu huu mwezi kile ambacho hakijawahi kuonekana katika mikono yako, ukubali tu, hata mimi nikiwa askofu wako nikione. Nataka huu mwezi nikisikia watu wakisema nimeishi mahali pamoja miaka 10, lakini kwa neema ya Mungu nimehamia mahali pengine. And if we will achieve that, ni kuomba chochote changu ambacho ni kizuri na kiliwekelewa mahali siwezi kukifikia, utakatifu ulio katika moyo wako sasa usababishe ukifikie. Nasema hivi, neema ambayo umebeba, the amazing grace that is in you, sasa ikiendee mahali ambacho kiko. Nataka ufunue kinywa chako mwambie Mungu, chochote changu ambacho ni kizuri na kiliwekwa mahali siwezi kukifikia, neema yako inibebe nikiendee. Watu waendee baraka zao. Endea ndoa yako, endea watoto wako, endea nyumba yako, endea shamba lako, endea biashara yako. Ingia ndege, enda nchi za nje ukafanye biashara. Nataka chochote chako ambacho ni kizuri sasa ukiendee mahali kimewekwa. Ni katika maombi, ni katika maombi tunaweza kukiendea. Kiendee, kiendee, enda kwa imani, enda kwa imani, enda, enda, enda kwa imani. Chochote ambacho ni chako na ni kizuri kiendee. Wale ambao ni wagonjwa asubuhi ya leo, endea afya yako, endea afya yako, endea afya yako. Ambia Mungu, afya yangu mahali imewekwa, ninaiendea katika jina la Yesu. Ambia Mungu, afya yangu mahali imewekwa, ninaiendea. Ambia Mungu, chochote ambacho mikono yangu inaweza kufanya, ninaiendea. Endea. Go for it. Anything good about your life, go for it. Anything beautiful about your life, go for it. May the month of June release everything beautiful about your life. Release everything good about your life. The month of June shall become a month of celebration, not a month of pain. Shall become a month of mercy. Shall become a month of remembrance. This is a month where you shall be celebrated. You shall not face pain. You will not End to tears. It is a month assigned to give out everything that is good in your life. Chochote kizuri chako kiachiliwe mwezi huu, kiachiliwe tu na Mungu. Chochote ambacho ni kizuri katika maisha yako kiachiliwe katika jina la Yesu Kristo. May God plan something new about your life in this new month. Mahoya maku marocokio mweri ũyũ, kĩrĩa ũtũire wethaga hitho-inĩ kĩronekana mweri ũyũ. We were from the month of May, now we are in the month of June. May June favor you. May June locate you. May grace and favor locate you in Jesus' name. We surrender our lives to Jesus this month. We surrender all to Father in the month of June. Every hard thing in your life shall not be hard in the month of June. Every standing giant in your life shall be given under your authority. Every Goliath standing in your life shall be given by God on your hands. You shall defeat that which defeats you in Jesus' name. Kile ambacho hukuweza utakiweza katika jina la Yesu Kristo. Nimesema chochote ambacho hukuweza sasa utakiweza.
Amen.
Pokea nguvu za kuweza chochote ambacho hukuweza katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana wa mabwana umeinuliwa.
Umeinuliwa.
Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa. Oh, Bwana wa mabwana umeinuliwa. Oh, oh, Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa. Oh, Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Bwana wa mabwana umeinuliwa,
Umeinuliwa. Ambia mwenza.